Asifiwe mpendwa mtazamaji, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe kwa siku nyingine tena ya mwendelezo wa maombi yetu. Nikupongeze wewe ambao umekazana kuomba. Nikwambie kitu, hata kama unaona kupungua kwa mwili, lakini isikupe shida, kwa sababu huu mwili aliyeumba anaweza kuuongeza kwa namna yoyote. Kwa hiyo isikupe shida. Watu wanahangaika na kuona labda wanapungua. Kupungua sio dhambi, kwa sababu hauumwi, sio kwamba una ugonjwa kwamba watu watanionaje. Eli watu wakuone wakutafsiri vibaya, lakini huko wewe unajua nini unafanya. Yale matokeo yatakapoanza kutokea, watajua kuna mahali ulikuwa unazama mpaka vilindini, ulikuwa unachimba. Kwa hiyo hiyo ya kupungua isikupe shida, wewe kazana, omba. Tumebakisha siku chache sana, yani zimebaki siku chache sana sana sana. Siku 10 sio nyingi kama tumeweza kupambana kutoka tarehe 1, leo ni tarehe 20. Kwa hiyo ninajua siku 10 zilizobaki sio nyingi, na Mungu wa mbinguni atatuvusha na tutamaliza salama. Kama ulikaza, yani ulidhamiria kabisa kutoka moyoni kuomba toka tarehe 1, usiishie njiani. Usiishie njiani. Iko neema ya kuvumilia mpaka mwisho, maana anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Sio kuokoka kwa sababu tu ile kwamba nimevumilia, nimeshikana na wokovu, sijatenda dhambi, Yesu atakaporudi anichukue. Hata kuvumilia kwenye jambo ambalo unasema kwamba nishatia nia kwamba nitapambana siku 30 nitaomba, sitaishia njiani. Kuna neema, kuna kitu ambacho utapata cha ziada kuliko yule ambaye ni kweli labda ameomba siku 5, siku 7, siku ngapi akaishia njiani. Lakini kama una shida yoyote inayokuzuia kuomba, sababu tulitoa option hata wale ambao wanajua wanatumia dawa, anaweza kabisa akatumia matunda, akatumia juisi, akatumia nini, lakini akajiungamanisha kwenye haya maombi kwa kutokula vitu vizito. Kwa mfano unasema mimi sitakula wali, sitakula ugali, sitakula chakula kabisa kama chakula, ila kwa sababu natumia dawa, sijasema tukiuke masharti ya daktari, na mimi najiunganisha. Mungu anaiona nia ya moyo wako kwamba pamoja na kwamba ana hali fulani, lakini ameamua kuomba. Na unakula matunda, unakunywa juisi, unakunywa dawa yako, unaenda. Wamama wanaonyonyesha, mnakunywa uji wenu, mna nini, lakini hamli vyakula vile vingine mpaka tufike mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tuombe kwa ajili ya siku ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku nyingine tena ya leo ambayo Mungu umetupa. Tulilala kama wafu, kwa neema yako umeruhusu tena pumzi yako iwemo ndani mwetu. Tunakurudishia sifa na utukufu na adhama na uweza, maana peke yako ndiye mlinzi wetu, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Hakika wewe ndiye mlinzi wetu, maana fensi na wanyama na watu tulioweka kwenye mageti yetu kwamba watulinde hawafai kitu na hawawezi chochote pasipo mkono wako. Tunatambua hakika wewe ndiye utulindaye usiyetuacha, maana imeandikwa kwamba malaika wanafanya kituo katika nyumba zetu, wanatuzingira ili kutuokoa. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu uliachilia jeshi la malaika usiku kucha, wametuzingira, wamezunguka, wamefanya doria kutuepushia mabaya. Na wewe Mungu kwa huruma na rehema zako ukaruhusu tena pumzi yako iwemo tena ndani mwetu. Pokea sifa Mungu mwaminifu, maana wewe ni muweza wa yote, unatenda mambo makubwa kuliko tunavyowaza na tunavyoomba, kwa kadri ya utukufu wa jina lako. Heshima na tukuzo na adhama na mamlaka ni vya kwako, katika jina la Yesu. Wewe ndiwe Mungu mkuu, hakuna mwingine. Wewe ndiye mtakatifu, ndiye mwaminifu, utulindaye, usiyelala. Imeandikwa, haulali wala usinzii kwa ajili yetu, unajishughulisha sana na mambo yetu. Hakika hata mahali tunapochoka tunauona wema wako, unatunyanyua, unatubeba, unatuvusha. Pokea sifa Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, tuko mbele zako tena asubuhi ya leo, tunashuka na kunyenyekea, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha mahali pote ambapo Mungu ukitazama unaona udhaifu na maovu na kitu chochote kilichokuwa sababu ya sisi kufarakana na uso wako, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Baba, mahali tulikopungua, maana umesema Mungu, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo, na tunakufanya wewe kuwa mwongo. Na sisi tunachojua wewe ni mwaminifu na hujawahi kusema uongo. Neno lako unapolisema unalithibitisha. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu, utuhurumie, utusamee, utusafishe, ututakase. Mafarakano yote ambayo yamesababisha sisi kufarakana na wewe, ukatuondolee kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani ya agano jipya, ikatuondolee kila sababu ya sisi kutengana na wewe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Mungu wetu na Baba yetu mwema, maana umetusaidia, maana umetuhurumia, umetukubali tena, maana umesema tutubu na kurejea dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu kwa kuwako kwako Bwana Mungu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, ulihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako.
Heshima, mamlaka, uweza na mamlaka ni vya kwako. Asante kwa sababu unakwenda kuanza na sisi tena siku ya leo. Karibu Roho wa Bwana utufundishaye, utuongoze, useme na sisi, utuelekeze njia sahihi tupasayo kuiendea, na jicho lako likitutazama, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Naenda kinyume na kila roho zilizoachiliwa kufanya uharibifu katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha tulizo nazo zina nguvu hata kuangusha ngome na kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya kwako. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, chochote kinachoinuka, yawe ni mawazo, ziwe ni fikra, chochote kinachoinuka kupinga shauri lako juu ya maisha yetu, tena siku ya leo tunakitiisha na kukiteka nyara na kukiseta chini ya miguu yetu, maana wewe ulipokwisha kuteka mateka ulitoa vitu vyote ukaviweka chini ya miguu yako kwa ajili ya kanisa. Mungu, kanisa lako ndio sisi, nasi tunachukua vitu vyote kwenye ulimwengu wa roho tunaviseta chini ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunapangua kila uovu na uharibifu, kalenda za uovu, miungu na madhabahu za giza, tunabomoa na kuharibu, tunabatilisha, tunayatoa majina yetu kwenye madhabahu zao, kwenye mikono yao, maana anasema manapo majira yale yale Herode alinyosha mikono kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Yamkini kuna waliopangwa kututenda mabaya siku ya leo. Tunatengua mashauri yao, agenda zao, uovu wao, mikakati yao kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Nyaraka zozote zilizosainiwa na sadaka zilizotolewa, ibada zilizofanyika ili kuhakikisha tunafungwa na kukamatwa, Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunafuta na kuchana hizo nyaraka na kuchoma moto. Tunafuta kwa damu ya mwana kondoo lolote lililoandikwa kinyume na kusudi lako juu yetu, watoto wetu, ndoa zetu, kazi zetu, biashara zetu, Baba, juu ya kazi yako ambayo Mungu umetuitia, maana ulituita kwa kusudi lako ili tuthibitishe kusudi lako. Chochote kilichopangwa kuturudisha nyuma na kutuzuia kufanya kilicho cha kwako, kwa damu ya mwana kondoo tunaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ila yoyote iliyopangwa, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakayosimama. Mama, Baba, nakusihi katika jina la Yesu, shauri la kwako likasimame juu ya ile ndoa, juu ya hiyo biashara, juu ya hiyo kazi, juu ya hao watoto na masomo yao, juu ya hiyo familia, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, shauri lako likatuzingire kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, maana unaenda kusimama. Uovu wote uliopangwa unabatilika kwa damu ya Yesu. Shauri lolote linabatilika, kalenda zao zinafutwa, maana ikiwa leo ni siku ya kufaa kwao katika kutimiza yale walioyakusudia, tunabatilisha na kufuta na kuondoa na kutengua mashauri yao kwa damu ya mwana kondoo, maana umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye hatua zetu, asubuhi, mchana na jioni, familia zetu, watoto wetu, biashara zetu, tunaachilia damu ya Yesu ikaondoe chochote kilichoachiliwa kwa mamlaka ya jina Yesu. Tunafungua malango yetu, tunafungua kazi zetu, tunafungua biashara zetu, tunafungua ndoa zetu, tunafungua kila kilichowekwa, mifuniko tunapasua, tunaondoa kila mavazi, tunaondoa hilo giza, tunatamka nuru kwa damu ya mwana kondoo. Roho Bwana, tulia juu ya hiyo biashara, juu ya hiyo ndoa, juu ya hiyo kazi, juu ya hiyo afya. Tulia Bwana, ukafunike Mungu, nasi tunatamka ikawe nuru, ikawe baraka, ikawe mafanikio siku ya leo, ikawe ni siku ya ustawi, ikawe ni siku ya maongezeko, ikawe ni siku ya neema, ikawe ni siku ya habari njema katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umetukusudia mema na umesema mabaya hayatatupata wala tauni haitakaribia hema yetu. Pokea sifa Mungu mwenye nguvu, maana peke yako unastahili. Heshima na tukuzo na adhama na mamlaka ni vya kwako. Amen. Nikukaribishe sasa wewe ambao unatamani kumpa Yesu maisha yako, ili tunapoenda kuomba wote tuwe tuna uhakika kwamba tunaenda kumuomba ni Baba yetu. Amen. Mpe Yesu maisha, usichoke kukiri hiyo sala. Yaani katika vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuomba kila itwapo leo ni kujihakikishia usalama wako kwenye mikono ya Yesu. Mtume Paulo alisema nisije nikawa kuwahubiria wengine mimi nikaachwa. Nini alichokuwa anatafuta? Kujihakikishia usalama wake kwenye maisha. Haina maana mimi ninapokuhubiria, ninapokuongoza maombi kwamba mimi ndio tayari nimefika mbinguni. Hapana, hata mimi ninapokiri, yani unapokiri sio kwamba nakuongoza wewe tu, na mimi mwenyewe. Amen. Sababu ninachokitafuta ni usalama wangu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unirehemu, naomba unisamehe, namkataa shetani na kazi zake zote, najitoa niwe wako, nikutumikie. Najua hakika ulikufa msalabani kwa ajili ya maovu yangu, na sasa uko hai na unaishi. E Bwana Yesu, naomba ukanikubali, ukanipokee, niwe chombo chako cha sifa cha kukufaa wewe, katika jina la Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako. Karibu Roho Mtakatifu, unifundishe, unielekeze, uniongoze, niweze kuishi njia takatifu ya kumpendeza Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekukiri kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wametambua hakika kwamba wewe ulikufa na kufufuka kwa ajili yao. Mungu Mtakatifu, walinde, watunze. Roho Mtakatifu waongoze, wape neema ya kusimama katika msingi wako ili wasipotee, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Uhimidiwe, utukuzwe peke yako Mtakatifu Baba mwema, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Nikupongeze sana wewe ambao umekiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Umechagua fungu jema na uko salama, uko mahali salama. Wanasemaga warokole ni washamba, wanaookoka ni washamba. Mtu mwingine anakuuliza unaokoka kwani una shida gani? Hatuokoki kwa sababu tuna shida, tunaokoka kwa sababu tunajua ndiko salama yetu, na ndio yani hiyo ndio salama yetu na ndio amani yetu. Wewe ambao unaona kwamba hauna shida, hauna sababu za kuokoka, ujue tayari umeshajisajili kwenda kuzimu. Lakini sisi hatuna mpango wa kwenda kuzimu. Sisi tuna mpango wa kwenda mbinguni, ili parapanda itakapolia tuna uhakika kwamba tutakwenda pamoja naye. Kwa hiyo na wewe tukualika, ambao unaona kwamba wanaokoka ni washamba, ambao wanaokoka wana matatizo, tukualike tu karibu kwenye kundi moja la Yesu Kristo aliyekubali kufa kwa ajili ya watu wote. Yeye ni mwanakondoo achukuaye dhambi ya ulimwengu, hata za kwako alikufa kwa ajili yake. Kwa hiyo na wewe ni kusii uje tu jiunge na sisi, tuwe kundi moja la Yesu, tumtumikie. Na wokovu sio dini mpya, wokovu ni usalama wako kwenye mikono ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi nikukaribishe tena siku ya leo, mwendelezo wa maombi yetu ya siku 30 ya mfungo kwa ajili ya kuomba na kushughulikia vitu ambavyo vinaachiliwa kwenye maisha yetu ili kuleta uharibifu na kutukwamisha au kuturudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Nikupongeze wewe uliyeomba siku ya jana. Nina uhakika kuna namna ambavyo unaona kuna hatua fulani unapiga na kusogea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Jana kumbuka, tulikuwa tunashughulikia roho ya kukata tamaa. Kuna watu wanachoka, kuna vitu vinaachiliwa ili kutukatisha tamaa, kutuvunja moyo. Lakini tuliomba na uhakika uliendelea kuomba, ukarudia tena na tena na tena. Na kama hujaomba au uliomba kidogo, iko YouTube, utaingia, angalia siku ya 19, chukua tena, sikiliza, omba. Bwana Yesu asifiwe. Basi fatana na mimi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, tuangalie leo kitu gani Mungu ametuandalia. Roho Mtakatifu anataka nini kwetu? Anataka tupeleke hoja gani mbele za Baba? Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5 tutasoma leo tusome kuanzia mstari wa 12. Leo tutasoma mistari mingi mingi kidogo ili uone uzito zaidi wa kuomba juu ya hili swala ambalo Roho Mtakatifu anataka tuliombe siku ya leo. Matendo ya Mitume sura ya 5 nitasoma kuanzia mstari wa 12, anasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Waliowaamini zaidi wakaongezeka, walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi waume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu kutoka nje, wagonjwa wakaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kiwaangukie mmoja wao. Nayo mikutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walio dhaifu na pepo wachafu, na nao wote wakaponywa. Mstari wa 17, akaondoka kuhani na wote waliokuwa pamoja naye, au ndio wale wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wamejaa wivu.
Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza, lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni msimame hekaluni mkawaambie watu maneno ya uzima huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kilichopelekea wakina Petro kukamatwa ni nini? Ni zile kazi walizokuwa wakifanya. Ilifika mahali watu wanachukua wagonjwa wanawaweka kando kando ya njia, ili tu ile atakapopita kile kivuli, atakayeangukiwa na kivuli aponywe. Sio tu wanahisi ni kwamba kivuli kilikuwa kikimwangukia ni kweli anapona, lakini vile sasa zile kazi alizokuwa akizitenda, ile neema iliyokuwa juu yake ikapelekea wengine kuwa na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa na wivu wakamkamata, wakapelekwa wapi? Wakawekwa gerezani. Lakini ambacho ninachokijua, wanapokuonea wivu kwenye jambo ambalo ni la Mungu, sio la kwako, sio bandia, Mungu anatuma malaika hata humo gerezani, anakutoa, anakwambia nendelea mbele, kachape injili. Kwa hiyo hata wakikuonea wivu kwenye hiyo biashara unayofanya, kama ni Mungu ameagiza uwepo hapo kwa ajili ya utukufu wa jina lake, hata iweje, hata waroge, hata wafunge, Mungu atatengeneza njia ya kusimamisha hiyo biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda leo kushughulika roho ya wivu. Ngoja tusome mistari mingine uone wivu imebeba vitu gani, ili unapoendelea kuomba ujue kwamba ninatakiwa kushughulika na kitu gani. Najua yani kuna watu wengine ni wa ndugu zako, wengine ni marafiki, wengine ni watumishi wenzako, yani wana wivu ile tu kitendo cha wewe kuonekana kwamba kuna kitu umekifanya kimeleta matokeo. Wanatamani kukuona ukiwa chini, sio kuinuka. Wanatamani kuona umefanya vitu lakini havina matokeo, yani havishtui watu wala havisikiki. Lakini sio Mungu wetu alivyo. Mungu wetu yeye yuko juu. Kama yuko juu na kitu ninachokifanya ni cha kimungu, kitajulikana tu, kitafichuliwa tu, hata kikifichwa shimoni kitatoka, kwa sababu hata waliokufa walifufuliwa. Kwa hiyo hata kama watasema hatutaki kumsikia, Mungu atatutoa hata huko watakapotupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ngoja tuone wivu umebeba nini. Na hauwezi kuwa na watu wakakuinukia na wivu ikiwa huna matokeo. Kama hicho ulicho nacho hakiwasumbui kwa namna yoyote. Lazima kuwe na matokeo, lazima hicho kitu kiwe kinatikisa hicho kitu. Yani ukiona watu wanakuinukia usidharau hicho ulicho nacho, hata kama kwa macho ya damu na nyama unaona kama vile ndio kwanza mtaji wako ni wa 10,000. Hapo hapo shetani yeye anaiona supermarket ya hapo kwenye kuona kwake, yani namna anavyoona, hakupigi kwa sababu ya leo, anakupiga kwa ajili ya ile kesho unayoiendea. Na hawa walijua kwamba hawa ambao tayari mpaka watu wamewaamini, wanawake na wanaume, mpaka wanapeleka wagonjwa njiani ili hata kivuli kiwaguse na wanapona kweli, itapelekea watu wote watawaamini, sisi tutakuwa tutakosa wazo. Sikiliza, wewe una watu, Yesu ndiye ana watu. Hakikisha mtu anasimama na kile cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha tuone kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza sura ya 18, ngoja nisome hapo kuanzia mstari wa kwanza. Asema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akawatoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akavua joo alilokuwa amevaa akampa Daudi na mavazi yake na hata upanga wake pia na upinde wake na mshipi wake. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alipotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Mambo dake hiyo sentensi, Daudi alipotumwa alienda akitenda kwa nini? Kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Hata ikawa alipokuwa akienda hapo, Daudi alirudi baada ya kumuua yule Mfilisti. Wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli na kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Nao wanawake Wakaitikiana na kucheza na kusema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhabika sana kwa maneno hayo, yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Lakini ona ni nini kilichopelekea Daudi kuonewa wivu? Ni ile tu kwa sababu Daudi amefanya vitu vimeleta matokeo na watu wamesifia, mpaka nyimbo zimetungwa. Lakini yaani Daudi asingekuwa na matokeo wala hamna chochote, angeendelea kukaa tu hapo na Sauli asingepata shida. Yaani siku zote wanatamani uwe chini, watamani uwe chini, usiwe juu, usionekane. Hiyo sio sawa. Tutainuka kwa jina la Yesu. Iwe ni wivu, wao wanatamani mpaka kujinyonga, wao wanatamani hata wasituone, maana huko mtaani wasikia usiyempenda kaja. Tutakatiza katikati yao na itakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Watatuonea wivu, watasema, watafanya kama Yesu alisimama na akawapita waliokuwa wakimtafuta katikati yao, ndivyo nasi tutakavyopita katika jina la Yesu. Mstari wa 10 anasema, ikawa siku ya pili yake roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akatupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Ona ile roho mbaya, ile wivu inapelekea Sauli anataka kumuua nani? Daudi. Lakini wakati Daudi yuko hapo kwa ajili ya kupiga kutuliza ile roho mbaya inayoinuka kwa Sauli. Lakini ile tu kwamba kwa sababu ameanza kuonyesha matokeo, kwa sababu ameanza kufanya vitu vinaonekana, akasema nitamuua. Kwa hiyo kumbe wivu imebeba mauti. Ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, kilichopelekea Kaini kumuua Habili ni wivu, kwa sababu alichokifanya kimekubalika, cha kwake hakijakubalika, akaona wivu. Ndio maana Mungu alimwambia ukitenda vema, ukitenda vema, kwa nini unaghadhabika? Kwa nini unaona wivu? Ukitenda vema, si utapata kibali na wewe? Kwa nini unionee wivu? Kuna mtu hapa, ndugu yangu, wewe umefunga toka tarehe 1, unapambana uone kama utafika tarehe 30. Lakini kuna mtu atainuka na kuonea wivu matokeo yatakapotoka. Hajui hicho kitu mpaka kimekuja kutokea na watu wamekiona na watu wamekuja kusema kwa kweli kuna jambo fulani. Hajui umepigana vipi, hajui umepitia wapi, hajui umejinyima nini. Wakati yeye anakaa kwenye kiti kirefu anakula na supu na nini na nini, wewe umefunga mshipi, unamwambia Bwana ieleweke, Mungu niondolee mifuniko, Mungu nivushe hapa, ondoa kila mipaka niliyowekewa, ondoa kila mazuio. Yeye anafikiri vimetokea tu kilele mama. Hakuna kitu kinachokuja kilele mama. Matokeo yote yanayotokea mtu amepambania. Kama mtu amepambania ni haki yake. Kwa hiyo usione wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya wivu imebeba nini? Mauti. Kaini alimuua Habili, ni wivu. Aya, Sauli anawaza kumuua, lakini sikia, anaitupa nani yake hiyo silaha yake, lakini Mungu akamsaidia Daudi akaepa kwake mara mbili. Ina maana alinusurika kifo mara mbili, na sio tu mara mbili, hapo tu hiyo ilikuwa ni mwanzo, lakini ukiendelea kusoma huko, asante Mungu alimwambatanisha na roho ya Yonathan. Mungu alimwambatanisha Daudi na roho ya Yonathan. Ile mipango inayopangwa ya kumuua, anakuja kumuibia siri. Alipoona haitoshi akasema hapana, oa binti yangu, akamuozesha binti yake. Wanapanga kwenda kumuua Daudi, anatoka usiku anaenda anakaa juu ya mti. Wanaingia jeshi humo ndani kumuua, yeye yuko juu ya mti. Kwa hiyo roho ya wivu imebeba mauti. Inaweza wakakuua kabisa kweli kimwili, lakini inaweza kuua nini? Vitu vyako. Inaweza ikaua hiyo biashara, inaweza ikaua hicho kipawa. Kwa nini? Kwa sababu roho ya wivu inapelekea na watu wakuseme vibaya. Wanapoanza kusema vibaya, unasikia mashambulizi yanakuja, unakata tamaa, unaweza ukachoka. Ni sawa sana tulichoombea jana.
Utaanza kusingiziwa, lakini unakuja kuangalia ni wivu. Wewe tu nikwambie, kuna mahali ilifika mahali mtu akaanza kunisema, na sio tu kusikia, akaanza ananisema, ananiambia, anasema mimi nina kiburi, mimi najionyesha, mimi nataka yaani najifanya kwamba nina sauti kubwa, naweza kuomba. Sikiliza, kuna mtu anaweza akajifanya kwamba ana sauti, kama hauna hauna, kama unayo unayo. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ambayo Mungu amenipa ndio, yani hiyo ndio silaha yangu, ndio hicho alichonipa, hata nikitumie kwa ajili ya kumzalia matunda. Kwa hiyo siwezi kusema najifanya. Kama mtu anaweza kujifanya, ina maana kumbe na wewe unaweza kujifanya, basi na wewe fanya, kwa nini upate shida? Lakini ukija kuuliza, wewe anasema una kiburi, yani nimekuwa na ujeuri wa kwako wapi, nimekudharau wapi, hicho kiburi kimetoka wapi? Lakini unakuja kuona huyu mtu anatamani kukuona chini, ile kwamba umeanza kufanya kitu kimetokea na kimeanza kufaa watu na watu wameanza kuwa na mwitikio, lazima yasemwe mavitu ya namna hiyo ili kuua. Na kuna watu wengine walikuwa wanakuamini, wanakuja kwenye biashara yako, wanakuja kwenye hiyo huduma, lakini baada ya kusikia haya maneno wewe unaanza kuchafuliwa, wanarudi nyuma. Sasa watu wakirudi nyuma, ina maana na hicho kitu chokuwa unakifanya kinakufa. Kwa nini? Kwa sababu roho ya wivu imebeba mauti, wanaua kile kitu, sababu hakuna kitu chochote unachokifanya ambacho hakihitaji watu. Tunahitaji ushirika, na ndio maana hata haya maombi tunashirikiana mimi na wewe hapa, sio niombe peke yangu. Okay, nikiyatuma humo kwenye YouTube nisipokuta hata mtu mmoja hata amelike, nisipokuta, yani nisipopata shuhuda yoyote, mtu hata amepiga simu kuniambia hapa, nakuwa najisikia vibaya kwamba hivi hicho ninachokifanya kweli kina matokeo, wakati Mungu amesema kwa kila kazi mna faida. Mimi hii ni kazi, yani hapa mimi mwenzako niko ofisini. Amen. Kwa hiyo roho ya wivu inaua, inabeba mauti. Kwa unapoomba usiombe tu kusema sasa hao wanaonichukia. Sikiliza, ndio maana na Daudi kila alikotumwa alienda alitenda kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Alienda anatenda kwa nini? Kwa akili. Ndugu yangu, tenda kwa akili. Anasema akaepa mara mbili. Mstari wa 12, Sauli akamuogopa Daudi. Acha watu ogope, na wataogopa sana bado. Sauli akamuogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Ukishakuwa na wivu atakubakisha wa nini? Lazima uachwe. Acha waachwe. Acha watu ogope. Na kitakachopelekea wakuogope ni wewe kuendelea kung'ang'ana rohoni, ni wewe kuendelea kupambana rohoni. Hawatakuogopa kwa sababu tu upo, yani kitakachosababisha wewe uogopwe ni yale matokeo, ni ile nguvu ya Mungu itakayokuwa juu yako. Bwana atakuwa pamoja na wewe, kwa sababu alisema kwenye Isaya, usiogope, nitakushika kwa mkono wa kuume, nitakusaidia. Tutasaidiwa kwa jina la Yesu, hawatatuua. Mstari wa 13 anasema kwa ajili ya hayo Sauli akamuondosha kwake, akafanya awe akida wake juu ya askari 1000, naye akatoka na kuingia mbele ya watu. Naye Daudi akaenda kwa busara. Akaenda kwa busara. Hakutaka kupambana. Hatutapambana. Akili tunayo. Anasema kwenye Ayubu, imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi umpa akili. Tutapata akili ya kwenda nao, tutapata akili ya kupenya katikati yao, tutakwenda kwa busara. Watatafuta wasubiri, tunachokonoa, tunaenda tunatamka na sisi maneno labda ya kuwashambulia. Sisi vita yetu sio ya damu na nyama, tutafukunyua huku rohoni mpaka kitatokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Akaenda kwa nini? Kwa busara sana, yeye alimuogopa. Lakini Israeli wote na Yuda wakampenda Daudi kwa kuwa alitoka na kuingia mbele yao. Acha Bwana atupe watu watakao kuwa pamoja na sisi. Acha Bwana atupe watu watakaoenda pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiki kitu naona na nimesema nitakiongelea kwa mapana sana kwa sababu ndio janga, ndio ugonjwa mkubwa tulio nao watu wa Mungu. Mtu ni mfanyakazi mwenzako, unafikiri mko pamoja, kumbe anawaza kukuua. Ndiye anaenda kuchongea kwa bosi, ndiye anaenda kusemea, lakini ni nini? Ni wivu juu ya vile unavyovifanya, jinsi ambavyo bosi alisema kwa kweli umejitahidi, umefanya vizuri, umewakilisha ripoti yako vizuri. Kuna mwingine kiroho chake huku kimefukuta. Kwa nini? Haleluya. Okay, kitabu cha Mithali, ngoja niende haraka.
Kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 6. Ni ghadhabu ya mtu, maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatamhurumia siku ya kujilipiza kisasi. Umeona, hatamhurumia siku ya kujilipiza kisasi. Ndio maana Sauli hakuwa na huruma kwa Daudi kwamba huyu nimemleta anisaidie mahali ambapo maroho yananipanda, yeye anapiga kinubi ili yatulie. Hakumuonea huruma, akataka kumuua. Kaini hakumuonea huruma ndugu yake tumbo moja, akamuua. Nasema maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatamhurumia siku ya kujilipiza kisasi. Sura 35 anasema hatakubali ukombozi wao wote, wala hapatakuwa na radhi ujapomlipa vitu vingi. Yani hata useme ninakulipa, yeye hataki, kwa sababu lengo ni kuondoa. Kwa sababu akikulipa akakupa fedha, wewe si umeendelea kuwepo, utaendelea kusogea. Yeye hicho hataki, lengo ni kukuua. Kwa hiyo kumbe wivu imebeba mauti. Kuna watu vitu vyenu vimekufa kwa sababu ya wivu. Umekata tamaa, umerudi nyuma, umeshuka, uwezo wako umedumaa kwa sababu ni wivu. Kwa sababu sikiliza, watu wana wivu mpaka usiyemdhania, na lengo, na akikuona anakuchekea, lakini kumbe ndiye aliyelala kwa mganga anakuroga. Ni nini wivu? Kile ulicho nacho. Sikiliza, kila mmoja amepewa kwa kadri ya uwezo. Ndugu zangu, kila mmoja amepewa kwa kadri ya uwezo. Huwezi kuwa mimi na mimi siwezi kuwa wewe. Uwezo wako boresha na mimi niboreshe, wote tuujenge mwili wa Kristo. Na ninapozungumza kujenga mwili wa Kristo, sizungumzii ishu ya kuhubiri. Uwe ni muuza vitumbua, uwe ni muuza karanga, wote tunajenga mwili wa Kristo. Uwe ni mshonaji, uwe ni fundi seremala, uwe ni wakili, uwe ni jaji, uwe ni nani, ni diwani, ni mbunge, wote tuko kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo kwa kadri ya uwezo, hakikisha unajua kile ulicho nacho, ukiinua, ukipambanie, kitokee, kilete matokeo, sio ishu ya wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, utaandika na kitabu cha Yakobo sura ya 3. Yakobo sura ya 3 mstari wa 14 anasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Naposema usiseme uongo juu ya kweli, ndio hiyo nimetoa mfano. Mtu anasema Lydia ana kiburi, Lydia anajionyesha, Lydia anataka anajifanya ana sauti. Sasa anajifanya au sauti ninayo? Ninayo. Mimi sijifanyi. Yaani usiseme uongo juu ya kweli, ndivyo ilivyo. Yaani usibadilishe. Uweze kusema kwa kweli Lydia ni mweupe sana. Mimi sio mweupe, ni mweusi. Yaani sema tu kwamba yule dada ni mweusi. Kwa hiyo usiseme uongo. Huo ni wivu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme uongo juu ya nini? Ya kweli. Na wivu unaleta magomvi. Anasema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na tabia ya kibinadamu na shetani. Wivu ni vya shetani, yaani hiyo wivu wenye magomvi na chuki. Mungu ana wivu, tunajua kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu, lakini wivu wake ni kudhihirisha kile anachokuwa anakitaka kitokee. Ndio maana Yesu anasema wivu wa nyumba ya baba yangu unanila. Ndio maana alipita hekaluni akapindua pindua, kwa sababu anasema nyumba ya baba yangu ni hasara, sio ya haya makorokoro. Huo ulikuwa ni wivu wa kutaka kile ambacho kilikusudiwa. Lakini wivu wenye magomvi, wenye chuki, wa kusema uongo juu ya kweli ni wa shetani na ni wa kibinadamu. Anasema maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Ndio hapo sasa tendo baya, mauti, kuuana. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani, na wale wafanyayo wana amani.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiona una wivu na chuki na magomvi na makelele na manini, ujue hivyo vitu ni vya shetani. Ukiona uwe na wivu, sema yani kwa kweli na wivu na mtu, yani kwa kweli namuonea wivu yule dada, namuonea wivu yule kaka kwa jinsi anavyofanya kazi zake. Tamani na wewe kwamba nijifunze kwake, anafanyaje vitu vyake vinatoka katika ubora, anafanyaje anafanya vizuri, anafanyaje mpaka amefikia hatua hiyo. Sikiliza, hata yani hapa tunachokipambania, tutoke kwenye kusoma Yohana, Luka, Mathayo, Marko, Yeremia, Isaya. Usomwe wewe, tunataka kusomwa tukusome wewe. Kwa hiyo shetani ambacho anapinga wewe usisomeke. Yesu aliyowachagua aliwatukuza, aliyowachagua tangu asili. Tumeletwa kwa ajili ya kusudi. Hapa hatupambanii, yani hatupambanii yani sisi kujulikana. Kujulikana kwetu kutajulikana pale tutakapoleta matokeo. Ndio majina yetu yatakuzwa, yatatukuzwa, tutainuka na tutafahamika. Lakini sitafahamika kwa sababu tu ni Lydia yupo, kwa sababu ya Yesu aliyeniita kwa kusudi lake. Kwa hiyo mtu mwenye wivu usijitabishe, Bwana yuko pamoja na sisi. Tafuta kujua kile ulicho nacho na mwambie Mungu, nisaidie kuzalia matunda. Umenileta duniani kwa kusudi, kwa ajili ya ufalme wako. Kama una wivu unatamani kuwa kama fulani, jamani, yeye anafanyaje? Tafuta maarifa, mfuate kama una uwezo wa kumfikia, mwambie natamani na mimi natamani kile Mungu ameweka ndani yangu kilete matokeo, kidhihirike. Wewe umefanyaje kufika hapa? Lakini sio muonee wivu, utaki na kumuua. Hata ukimuua huwezi kuwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuwa yeye. Kwa hiyo roho ya wivu imebeba mauti. Lakini kama Daudi alipewa akili, akaenda kwa akili, akaenda kwa busara, na sisi tutakwenda kuomba Mungu, tupe akili, tupe busara zaidi ya hao wanaopambana na sisi, zaidi ya hao wanaotuchukia, zaidi ya hao wanaotuwinda kutuua. Tupe neema ya kupita katikati yao na tukafanye vikubwa na bora zaidi yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Amen. Nafikiri nimetaja mistari mingi sana. Okay, nimetaja mistari mingi mingi. Lengo langu ni hili tunapoomba tuombe kisawasawa. Amen. Okay, ngoja nisome hii Matendo ya Mitume sasa tuingie kwenye maombi. Matendo ya Mitume sura ya 17. Nasema Matendo ya Mitume sura ya 17, nasoma kuanzia mstari wa kwanza, lakini mstari tutakaotumia kuomba tutatumia hiyo Samueli wa kwanza 18 iliyosema kule, tutaomba roho ya hekima na kupinga na kupangua kila mauti na akili ya Mungu. Tupe busara, tupe hekima ya kufanya zaidi. Lakini maombi mengine tutakutana nayo kwenye hii Matendo ya Mitume 7 ndio tutakayokwenda kutumia kuomba. Lakini hapa nasoma Matendo ya Mitume 17, anasema akisha kupita kati ya Apifoli na Apolia wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na hapo Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno na maandiko ya Sabato tatu, akiyafunua na kuwaeleza na kuambia, ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyo ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila, na Wayunani wasiomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo, na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache. Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo, wasio na sifa njema, nao wakawakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Na hapo walipokosa wakawakokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakapiga kelele wakasema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Ndio tutafika na huko. Na Yonasi akawakaribisha hao wote wanatenda mambo yaliyo kinyume cha amri ya Kaisari, wakasema ya kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu. Wakafadhaisha ule mkutano na wakubwa wa mji walipoyasikia hayo. Nao walipokwisha kumtoza dhamana Yasoni na wenziwe wakawaacha waende zao. Hebu angalia, kumbe watu, ndio maana Daudi alitenda kwa akili na busara. Watu wenye wivu wakaenda kukusanya watu wa ovyo, watu wenye wa kufanya ghasia. Unajikusanyia watu. Yaani ukiona mtu anakuita kukushawishi njoo tuanze kusema mtu na kumchafua, yaani wewe ushahesabika ni wa ovyo, hauna kitu yani. Kwa sababu ya wivu wa mtu juu ya kile mtu anafanya, unaitwa na wewe unaunganishwa. Hawa walienda kutafuta watu wa ovyo. Kwa nini uonekane wa ovyo? Simama na cha kwako, kila mtu anacho cha kwako. Hakuna ambaye alikuja duniani bahati mbaya, hakuna ambaye ni wa hasara. Simama na kile Mungu amekupa, usihesabike wa ovyo. Yaani usikubali kuingizwa kwenye kundi lolote kwa ajili ya kumchafua mtu kwa sababu ya kile anachokifanya. Mungu kwa sababu yuko pamoja naye, utapigwa. Sababu huyu ambaye anadhihirisha, anamfunua Kristo, uweze ukasema Mungu atakuacha. Hawezi kukuacha, atakupiga. Tunakwenda sasa kwenye mstari unaotupeleka kwenye maombi, ni Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 7. Nini umekatika umeisha Mungu wangu. Tunaingia kwenye maombi sasa. Tutasimama na mstari wa Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Anasema wale wazee wetu walimuonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri. Mungu akawa pamoja naye, akamtoa katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kumbuka nimesema roho ya wivu imebeba mauti. Tumesoma huko Daudi ataka kuuliwa. Nimekupa kukumbusha kwa habari ya Kaini na Abili. Kaini amemuua Abili kwa sababu ya wivu kwamba hiki cha huyu kimekubalika. Sauli anataka kumuua Daudi kwa sababu tu watu wameiba kwamba huyu ameua elfu, yeye ameua makumi elfu. Kwa hiyo wivu umebeba mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wivu umebeba mauti. Lakini tutakachokwenda kuomba, Mungu atutoe kwenye wivu wao. Yani wivu, yani una kitu umekusudia. Ndio maana hapa anasema wale wazee wetu wakamwonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri. Mungu akawa pamoja naye, akamtoa katika dhiki zote. Mwambie Mungu, nitoe katika dhiki, nitoe katika dhiki, nitoe kwenye makusudio ya hao wote wanaonionea wivu kwa habari ya kazi yangu, huduma yangu, biashara, utumishi wangu. Mungu, nitoe kwenye hizo ziki, niokoe na mauti, niokoe na mitego yao na kila walichonipangia, maneno ya uongo ninayonenewa kwa sababu ya wivu wao. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako umelituma kwangu asubuhi ya leo ili kunisaidia nijue yanipasayo, nijue kwamba wivu unaweza kuua, unaweza kufisha. Kuna vitu vya kwangu vilivyokufa kwenye maisha yangu kwa sababu ya wivu. Kuna watu wengi wananionea wivu juu ya kile ninachokifanya, kimetengeneza mpaka kufikia hatua ya kudumaa. Naomba Bwana Yesu unisaidie, unisaidie. Mwite Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, karibu sasa, niwezeshe kuomba, nisaidie. Omba pamoja nami, wewe unayeujua udhaifu wangu, unayeniombea kwa kuugua. Karibu Roho wa Bwana, karibu Roho Mtakatifu, nisaidie juu ya hiyo roho ya wivu, niwezeshe kuomba sawasawa kama ulivyokusudia. Rapa kaya sata rinda ramakoria rapa koria rapa saka rima shandarabakoria ropo kosekiti rapa koria ropo kosaka rapa shanda rima masakata ropo koria. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na uwezo wako, karibu niwezeshe, nisaidie kuomba asubuhi ya leo kwa habari ya roho ya wivu, nitie nguvu niweze kuomba sawasawa na mapenzi yako. Wewe unayeniombea sawasawa na kusudi la Mungu, nisaidie Roho Bwana. Karibu ombe nami, karibu niwezeshe, karibu Roho Bwana, karibu Roho Mtakatifu, karibu na uweza wako, karibu na nguvu zako, karibu na hekima yako, karibu na akili zako, karibu na maarifa yako.
Karibu na uungu wako, karibu rimasata rapapakoria rapakoria rimamasakata ropokoria rapakoria rimamasakata ropokoria rimoshatayama rimamasakata ramamamamama ropokoria rimamasakata ropokoria mando ripokosakata rapashendere mama oria masakata rimomosakata ropokoria mando repokoria manda ara mama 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 e mama sakata ora maya mama i mama sakata era mayandaramo ri mama koria ropo koria manda repopopo sakata e mama koria manda eria mama sakata robo sakata yande rimando robo koria. Karibu Roho Mtakatifu, niwezeshe Bwana, nisaidie kuomba, niwezeshe kuomba kwa jina la Yesu, niwezeshe Bwana. Oh, unajua udhaifu wangu, unajua udhaifu wangu, oh, unajua udhaifu wangu, unajua siwezi kuomba sawa sawa na mapenzi yako, unajua siwezi kuomba sawa sawa na kusudi lako. Niwezeshe Roho Bwana, niwezeshe Roho Mtakatifu, niwezeshe na nguvu zako, niwezeshe ramakoria rima mama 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 rima sakata yande repo koria mando ropo kosakata ariamaya sakata eramayando ropo koria manda rapapapapa ribo sakata oria maya mama era masakata ropo koria mando. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu nakuja mbele zako. Anza kuomba sasa kwa habari ya roho ya wivu. Ni wapi wanakuonea wivu? Kwenye biashara yako, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ndoa, kwa watoto wako, kwenye hiyo kazi, kwa damu ya Yesu Kristo. Rapashata. Kuna watu wamekufa kwa sababu ya wivu, wengine walikufa kwa sababu wanavaa vizuri. Rima mama sakata ora masakata. Kuna mtu alimuua kwa sababu amesuka vizuri. Rapa koriamanda rikaraba sakata e mama koriamando. Hiyo roho ya wivu iliyoachiliwa kwenye hatua zangu, hiyo roho ya wivu iliyoachiliwa kwenye huduma, hiyo roho ya wivu iliyoachiliwa kwenye hiyo familia, kwa damu ya Yesu napangua hiyo roho ya wivu, napangua hiyo roho ya wivu, napangua hiyo roho ya wivu, napangua hiyo roho ya wivu. Tuokoe Bwana, tuokoe Bwana, tuokoe Bwana, tuokoe Bwana. Kwa damu ya Yesu tuokoe Roho Mtakatifu, tuokoe Roho Mtakatifu, tuokoe Roho Mtakatifu, tuokoe Roho Mtakatifu, tuokoe Roho Mtakatifu. Rapakosakata ropo shamandara makoria. Baba, kama ambavyo ulimtoa katika ziki zake zote, kwa jina la Yesu Kristo, tutoe kwenye hizo ziki, tutoe kwenye makusudio yao, tutoe kwenye mikakati yao, tutoe kwenye mipango yao, ile waliotukusudia, madhara waliotupangia, kwa damu ya Yesu Kristo. Maneno ya uongo Baba tulionenewa kwa sababu ya wivu wao, kwa damu ya Yesu nang'oa hiyo roho ya wivu, napangua hiyo mauti iliyopangwa juu yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Ndugu wa Yusufu waliwaza kumuua kwa sababu ya ule wivu, kwa damu ya Yesu. Kila wanaoniotea, wanaomwotea yule mama, wanaotea hiyo ndoa, wanaotea hiyo biashara, wanaotea huyo mtoto, kwa sababu wana akili sana, roho ya wivu tunaipiga sasa, tunapangua hiyo roho. Ora makoriamanda rima masakata era pakoriamando rikorobosaka. Hiyo roho ya wivu inapigwa, hiyo roho ya wivu inang'olewa, hiyo roho ya wivu inabatilika kwenye malango yetu, kwenye nyumba zetu, kwenye kazi zetu. Roho ya wivu tunang'oa hiyo roho, na waliobeba hiyo wivu, wanaotunenea mabaya, wenye roho za kishetani, wenye roho za kibinadamu, tunapiga hiyo roho, tunajitenga nao. Rapa kasakata. Baba, achilia busara, mwambie Bwana akupe busara, mwambie Bwana akupe hekima, naye Bwana akupe maarifa namna ya kupenya katikati yao, kama ambavyo Yesu alipita katikati yao, wakamtafuta wakumuona. Ribo sakata yanda. Baba, tupe hiyo hekima, Baba, tupe hiyo busara, tupe akili kama Daudi ambavyo alienda kwa akili, ambavyo alitumwa na Sauli aliweza kutenda kwa akili, nasi tunaomba hiyo akili, maana imeandikwa imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi inampa akili. Baba, ukatupe akili namna ya kuenenda juu ya hao wenye wivu, tupe akili Baba juu ya kupishana nao Baba, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11, wa 12, nifanye bora, nifanye bora, nifanye kuwa bora zaidi yao, zaidi yao, zaidi yao. Rika sakata rapa koria, zaidi ya wenye wivu, zaidi ya wachawi, zaidi ya washirikina, zaidi ya wanichukiao, zaidi ya wasionipenda. Baba, nipeleke, nifanye bora kuwa zaidi yao. Waria masaka, naondoa hiyo mauti kwenye malango yangu, naondoa hiyo mauti kwenye kazi yangu na huduma yangu, juu ya jina langu, kwa watoto wangu, kwenye biashara, kwenye hiyo ofisi, hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa, ubora unainuka, thamani inarejeshwa. Rapa sakata. Baba.
Baba, tufadhili kama ambavyo ulimfadhili Yusufu, ulimfadhili Yusufu akawa mtawala juu ya Misri. Baba, nasi tufanye kuwa watawala juu ya hivyo vipawa, juu ya hiyo nafasi, juu ya hivyo vyeo ambavyo umetupa kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo mitaa. Warapakoria rima masaka, tufanye Bwana kuwa watawala juu ya taifa la Tanzania, ni watu wa watawala kwenye hiyo nafasi. Kila mmoja mahali ulipomweka awe juu, awe bora, awe juu, awe bora. Ribo sakata rapakoria rikorebosaka, hiyo roho ya wivu tunapiga, tunapangua, tunaharibu kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya wivu tunapiga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante maana Mungu naishi. Heshima na utukufu ni vya kwako. Pokea sifa Roho Mtakatifu, maana unatuwazia mema. Kwa damu ya Yesu tunapinga hiyo roho ya wivu, tunapiga hiyo roho ya wivu, na walioinuliwa, waliowekwa, wale watu wa ovyo, waliofanya ghasia, wanaotunenea mabaya, wanaotuwinda, wapigwe na kuachia njia zetu, wapigwe na kuachia majina yetu, wapigwe na kuachia biashara, wapigwe na kuachia huduma zetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu tunawapiga na upofu kabisa. Wanapotutafuta hawatatuona, tutapenya katikati yao, tutapita katikati yao, tutainuka na kuwa bora. Huduma zitakuwa, biashara zitastawi, watoto watafaulu sana, familia zitakuwa na amani, ndoa zetu zitakudumu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakuazimisha mno Mfalme. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa sababu umetukumbusha kwa habari ya wivu, maana wivu umebeba mauti. Baba, tunaachilia damu yako iliyobeba uhai wako mwenyewe juu ya kazi zetu, biashara zetu, ndoa zetu, watoto wetu, utumishi uliowekeza ndani yetu, vipawa na karama. Mungu tunakusii, huisha tena, fufua tena vilivyokufa kwa sababu ya wivu, vikafufuke kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Walioshuka imani zao, waliofishwa na kurudisha nyuma, waamshe tena roho zao, wainue tena Bwana, wategenyeze kwa roho ya wepesi, waondolee uzito kwa damu ya Yesu. Tunafuta na kubatilisha na kuondoa kila maneno yaliyotamkwa ya kutufisha na kuturudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu wa mbinguni Baba, katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako siku ya leo. Tunaomba neema yako iende pamoja nasi. Tunaombea wasafiri wanaosafiri mahali mahali, tunaenda kinyume na roho za ajali, tunapinga na kufuta kabisa mikakati ya shetani kwa damu ya Yesu. Wagonjwa mahospitalini, Baba wa rehema ukawaponye. Walioko Tanzania na nchi jirani, tunawaombea Mungu mtakatifu Baba wa rehema, pita mhudumie kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamkumbuka na ndugu yetu aliye mgonjwa aliyoko hospitalini South Africa, tunapeleka damu ya Yesu Kristo, tunamwombea neema. Wewe umesema unatusamee maovu na kutuponya magonjwa yetu yote. Baba, ukamponye na kumhurumia kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, haijalishi ni ugonjwa gani, yote kwako yanawezekana, kwake aaminie, na sisi tunaamini kwa ajili yake, tunaomba uzima ukawe ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya mama wajawazito, asante kwa ajili ya wale waliojifungua salama, asante kwa wale ambao wanasubiri kujifungua. Baba, naomba toba na rehema juu ya huo mlango wa kuzimu uliofunguliwa ambao unachukua mama wajawazito. Mungu wa rehema, natubu kwa ajili hata hiyo familia iliyompoteza yule mama na aliyefariki na mimba ya miezi 7 na mtoto wake. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo nafunga hilo lango la mauti, nafunga hilo lango la mauti kwenye hiyo familia, nafunga hilo lango la mauti kwenye hizo hospitali kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mwaminifu, Mungu wetu, ninakusihi Bwana ukasimame, tutendee wema wako, tufunike na nguvu zako, itetee nchi yetu Tanzania, tupe amani, tujalie kukaa salama Baba, na mipaka ya nchi yetu tunapeleka damu ya Yesu kwenye mipaka, kwenye wilaya, kwenye mikoa, kwenye vitongoji, tarafa na kaya. Mungu tunakusihi tujalie kukaa salama, tupe amani yako kwenye nchi, tupe amani yako kwenye nchi, tuepushie na mabaya, uharibifu. Okoa vijana wetu, okoa watoto wetu, okoa familia zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Wasaidie viongozi uliowapa mamlaka kwa majira haya, e Bwana. Umesema kwa hekima yako wafalme wanatawala. Naomba Hekima yako juu ya viongozi wa Tanzania, fungua fahamu zao zilizotekwa zikaachiliwe, ili wakapate kusimama na kweli yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwaminifu. Tujalie kukaa salama katika mitaa uliyotupa. Napeleka damu ya Yesu kwenye malango ya mitaa yetu, familia moja moja, napita kwenye ulimwengu wa roho, naachilia damu ya Yesu kwenye malango yao, kama ambavyo Mungu damu iliyopakwa kwenye mimo ya milango ukawaokoa Waisraeli ukawatoa Misri. Nami nakusii kwenye mtaa ulionipa kukaa, napita kwenye kila nyumba, naachilia damu ya Yesu Kristo, neema ya wokovu kwa wanawake na wanaume, watoto wa kike na wa kiume, aliye mgeni na aliye mzaliwa, neema ya wokovu ikawe juu yao katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa, maana unaishi. Siku yetu tunaiweka mikononi mwako, tujalie amani yako, tulinde, tutunze, ni katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kuamini kwamba huko pamoja na sisi na wala hautatuacha, utatusaidia. Tusaidie, tufiche damuni mwako, ni katika jina la Yesu mwokozi wetu. Amen. Mpendwa wangu mtazamaji, na kutakia siku njema. Mungu wa mbinguni akulinda, akutunze. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa. Mungu wa mbinguni akuwezeshe na akutendee mema, akuepushe na roho ya wivu. Namba zetu ziko hapo kwa ajili ya sadaka na kwa ajili ya mawasiliano. Ikiwa una neno lolote, ni ushauri, ni maombi zaidi, basi tuwasiliane, tumtumikie Mungu. Ni wakati ndio sasa, tusubiri kesho. Basi nawatakia siku njema. Mungu wa mbinguni awatunze. Amen.